Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka.
Moja kati ya mchezo safi ambao tumetoka kushuhudia siku ya leo ni mchezo ambao umeikutanisha timu ya soka ya Simba Sports Club inayofanya vizuri katika Ligi Kuu Tanzania Bara, bila kusahau Ligi ya Mabingwa Barani Afrika. Kama unaikubali timu ya soka ya Simba Sports Club, gonga like hapo kisha twende sawa. Fahamu siku ya leo Simba katika dimba la Mkapa ama katika uwanja wa nyumbani, basi Simba Sports Club wameweza kuibuka na ushindi mnono, ushindi wa goli 4-0 dhidi ya As Vita kutokea nchini Kongo. Fahamu tunaweza kushuhudia kabumbu lilikuwa ni la kukata na shoka, lakini katika dakika ya 30 Luis Jose Miquissone Konde Boy aliitanguliza Simba Sports Club baada ya kupokea pasi safi na kazi nzuri iliyofanywa na Bernard Morrison, na Luis Jose Miquissone akapiga shuti kali na kuisaidia timu ya soka ya Simba kupata bao la kuongoza. Lakini dakika 32 Sonze wa timu ya soka ya As Vita akaisaidia As Vita kupata bao la kufutia machozi, na dakika ya 45 kabla ya half time Clatous Chota Chama Triple C Mwamba Lusaka aliweza kufanya kazi kubwa sana baada ya jitihada za Bernard Morrison na Mohamed Hussein Tshabalala na kuisaidia timu ya soka ya Simba Sports Club kupata bao la pili. Lakini kwa upande mwingine dakika ya 66 mchezaji Larry Bwalya baada ya kuingia akichukua nafasi ya Bernard Morrison akaisaidia Simba Sports Club kupata bao la tatu, na dakika ya 83 mchezaji Clatous Chota Chama akaweza kudhihirisha yeye ni moja ya wachezaji tishio sana barani Afrika. Aliweza kumpindua beki na kipa wa As Vita na kuisaidia klabu ya soka ya Simba Sports Club kupata bao la nne. Mpaka muda huu tunavyoongea, Clatous Chota Chama katika mechi ya leo basi ameweza kushinda mabao mawili na kutoa asisti moja, huku Miquissone akishinda bao moja na kutoa asisti moja. Kwa hiyo siku ya leo man of the match ni Clatous Chota Chama, ambapo tuliweza kushuhudia Simba waliweza kupata nafasi nyingi sana kupitia kwa Chris Kope Mutshimba Mugalu. Siku ya leo hakuwa katika ubora wake, lakini tungeweza kuongea mengine hapa, Simba angeweza kushinda goli hata 7. Lakini kwa upande mwingine matokeo ndio hivyo ya Simba kushinda goli 4-1, na Simba sasa tunaona ndio vinara wa kundi A wakiwa wamecheza michezo mitano, basi Simba Sports Club wameshinda michezo minne huku wakidraw mchezo mmoja, na ndio timu ambayo katika kundi A haijapoteza mchezo wowote na wana alama 13 na wameshinda mabao 9 huku wakifungwa bao moja tu katika michezo hiyo mitano. Simba kwa sasa wamefuzu hatua ya robo Fainali ya Ligi ya Mabingwa Barani Afrika na wamekuwa vinara wa kundi A kwa sababu Al Ahly wao wana alama 8 wakiwa wamecheza mchezo wao leo kule nchini Sudan dhidi ya Al Merrikh, wameweza kutoa sare ya goli 2-2 na wamefikisha alama 8, huku Vita Club na Al Merrikh wao tayari wameshuka na wametolewa katika mashindano hayo. Sasa baada ya mchezo kumalizika, tumemshuhudia msemaji wa klabu ya soka ya Simba Haji Sunday Manara, mmoja wa wasemaji ambao wana mbwembwe sana nchini Tanzania. Siku ya leo ameweza kuongea maneno mazito baada ya Simba Sports Club kuibuka na ushindi wa goli 4-1. Cha kwanza ameandika hivi: Alhamdulillah, kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kile ambacho Simba wameweza kukipata. Baada hapo akaandika hivi: top of the group, akimaanisha kwamba vinara wa grupu group A, na akaandika hivi: asanteni wote, ahadi yetu inshallah itatimia. Ambapo ahadi ya Simba kwa sasa ni kuhakikisha kwamba wanatinga hatua ya nusu Fainali ya Ligi ya Mabingwa Barani Afrika kisha kutwaa ubingwa wa Ligi ya Mabingwa Barani Afrika. Huenda historia ikaandikwa kwa ukanda wa Afrika Mashariki, Simba ndio wanaowakilisha. Sasa kama ulikuwa nasi sambamba, dondosha maoni yako kwa upande wako, unaongelea vipi Simba kuifunga As Vita siku ya leo? Unaongelea kitu gani? Unaiambia vipi Simba? Asante kwa kuwa nasi, bye bye.